Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema namna bora ya kuwekeza katika maisha. Namna bora ya kuwekeza katika maisha. Kumekuwa na vilio vingi sana katika eneo la kuwekeza katika maisha. Wako vijana ambao wako kwenye vilio, wako wazazi ambao wako kwenye vilio, lakini iko jamii kubwa iko kwenye kilio kwa sababu ya uwekezaji ambao waliufanya katika maisha yao, lakini hawakupata kile walichotarajia. Kwa hiyo somo letu linaenda kutufundisha njia bora ya kuwekeza katika maisha ambayo haitaleta majuto kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutufunulia siri hii. Ni mimi Mwalimu Peter na kukaribisha sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema namna bora ya kuwekeza katika maisha. Kuwekeza katika maisha ni kitu muhimu sana na hakikwepeki kama unataka uishi maisha yasiyo na majuto. Lakini swali ambalo lipo katika vichwa vya watu wengi, namna gani bora ya kuwekeza katika maisha? Kwa sababu kuna vilio vikubwa sana katika jamii inayotuzunguka juu ya uwekezaji. Wapo watu waliwekeza katika maeneo tofauti tofauti, lakini hawakupata kile walichotarajia. Kwa hiyo maswali magumu yamekuwa vichwani mwa watu, namna gani niwekeze ambayo itanipa uhakika maisha yangu ya kesho, uzao wangu hautaingia kwenye taabu kesho. Ni maswali magumu sana. Wasomi wa dunia hii pamoja na tafiti nyingi walizozifanya, hakuna mpango wa uwekezaji ambao unaweza kukupa 100% ya mafanikio. Hakuna. Mifano ipo mingi ya watu, familia tofauti tofauti ambazo ziliwekeza katika muda, wako ambao waliwekeza katika fedha, wako ambao waliwekeza katika elimu, wako ambao waliwekeza katika biashara, wako ambao waliwekeza katika afya, lakini mwisho wake hawakupata kile walichotarajia. Maisha ya watoto wao yamekuwa ni majuto. Muda waliowekeza umekuwa ni majuto. Fedha walizowekeza zimekuwa ni majuto. Mitaji waliowekeza kwenye biashara imekuwa ni majuto. Kwa hiyo usipojua namna njema ya kuwekeza, maisha yako ya kesho yatakuwa ya kubahatisha. Uwekezaji wako utakuwa wa kubahatisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatusaidia taratibu kuona namna bora ya kuwekeza kwenye maisha yetu. Sasa Mungu anakwenda kutupa siri ya namna bora ya kuwekeza katika maisha ambayo inakupa uhakika wa asilimia zote ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Siri ya kwanza tunaipata katika kile kitabu cha Ayubu 22:21. Mlango wa 22 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani. Anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo uwekezaji wa kwanza kwenye maisha yako ambao utakupa uhakika wa maisha yako kuwa mazuri kesho ni kuwekeza katika kumjua Mungu sana kwenye maisha yako. Ukimjua Mungu sana kwenye maisha yako, unapata kitu adimu kwenye maisha kinaitwa amani. Sasa ukishakuwa na amani, ile amani ndiyo inayosababisha mema ya kujie. Yaani uyatafuti mema, bali mema yatakuwa yanakufuata wewe siku zote za maisha yako. Ni uwekezaji wa ajabu sana. Adui anaijua hii siri, na ndio maana kuna vita kubwa sana kwa wewe kutaka kumjua Mungu. Sasa ukimjua Mungu sana, umewekeza kwa uhakika kwenye maisha yako. Kwa hiyo uwekezaji wa kwanza utakaokupa uhakika wa maisha yako ya kesho ni kumjua Mungu sana. Unapowekeza katika kumjua Mungu sana, inakupa uhakika wa maisha yako ya kesho. Kwa hiyo kile kitendo cha kumjua tu Mungu sana, kwa lugha nyepesi, unakuwa unajua mipango ya Mungu katika maisha yako na uzao wako. Siri ya uwekezaji iko hapo. Ukishajua mpango wa Mungu kwenye maisha yako, wewe na uzao wako, wewe umefanikiwa. Wewe umepata kile kitu tunachokiita amani. Amani ambayo sasa yenyewe itakuwa inavuta mafanikio kwenye maisha yako. Ile hali ya kumjua Mungu inakupa uhakika wa ule mwisho tangu mwanzo. Hautaishi maisha ya kubahatisha tena. Hautaishi maisha ya hofu tena, kwa sababu unaujua mwanzo wako na unaujua ule mwisho wako. Yaani unapojua mipango ya Mungu kwenye maisha yako na uzao wako, maanake inakupa uhakika kesho yako inakuwaje. Labda nikupe siri. Hofu inapata nafasi kwenye maisha yako au katika maisha ya watu wengi kwa sababu ya kutokujua au kutokuwa na uhakika wa kesho yake. Mtu yoyote akishakuwa na uhakika wa kesho yake, hofu haina nafasi. Na kama hofu haina nafasi, maanake yale mema yote ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako yatakutafuta. Yatakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu unajua mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Unajua mpango wa Mungu juu ya uzao wako. Kwa hiyo uzao wako utasumbuka kwa habari ya uzao wako, kwa sababu unajua mpango wa Mungu ukoje juu ya maisha yako. Hebu tuangalie mfano huu wa ndugu anaitwa Abraham. Yeye alijua mpango wa Mungu kwenye maisha yake na alimbadilisha sana namna alivyowaza, namna alivyofikiri. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12 ule mstari wa kwanza na wa tatu, maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa haya ni maneno ya Mungu alikuwa anamwambia Abraham. Abraham alitaka kumjua Mungu sana. Nimekuambia ukimjua Mungu sana, maanake umejua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Sasa Mungu anamweleza Ibrahim mpango wake juu ya maisha ya nani? Ya Ibrahim. Kitu ambacho kinatengeneza amani kwenye maisha ya Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim anafahamu sasa mahali sahihi pa kukaa, anafahamu. Kwa hiyo anapotoka Ibrahim anajua kwa nini anatoka, anajua mwisho wake utakuwaje, kitu ambacho kama asingemtafuta Mungu asingepata, na maisha yake ya kesho ingekuwa ni mabaya sana. Kwa hiyo Abraham alitambua mahali anakoelekea, alifahamu kwa nini Mungu anaamua aina ya maisha ya kuishi. Unajua hakuna kitu kigumu kwenye maisha kama hujui aina ya maisha unayotakiwa kuishi. Hakuna kitu kigumu kutokujua aina ya marafiki ambao unatakiwa uwe nao. Hakuna kitu kigumu kama kutokujua aina ya mke au mume unaotakiwa kuishi naye. Hakuna kitu kigumu kutokujua aina ya biashara unatakiwa kufanya. Hakuna kitu kigumu kama kutokujua aina ya uwekezaji unatakiwa uwekeze mahali fulani fulani. Kitu kigumu sana. Sasa unapomjua Mungu, unajua aina ya maisha unaotakiwa kuishi. Kwa nini Mungu anataka niishi kwa staili hii? Unajua. Unajua. Kwa hiyo Abraham alitambua mpango wa Mungu wa kumfanya yeye kuwa taifa kubwa. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anazungumza habari za kesho. Kwa hiyo hata aina ya masumbufu atakayopitia kwenye maisha hayatamsumbua, kwa sababu anajua anaandaliwa kuwa taifa kubwa kesho. Unajua wewe unapopitia mambo magumu kwenye maisha yanakusumbua kwa sababu hujui unatakiwa kuwa nani. Kwa hiyo mara nyingi ni rahisi sana kufeli au kutokufanikiwa katika namna ambavyo Mungu anakutengeneza kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo sio rahisi sana kuwa kama vile Mungu alivyotaka, kwa sababu hujui mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo sio rahisi kufanikiwa, sio rahisi kufanikiwa. Na hata ukifanikiwa kwa sura ya kibinadamu, mwisho wake ni mauti. Hautafurahia. Unaweza kweli kwa sisi tukikuangalia tutakuona tajiri, lakini machoni pa Mungu wewe ni maskini, kwa sababu Mungu anauangalia mwisho wako. Kwa hiyo uwekezaji wako, nguvu yako yote inapotea. Unaweza kutumia gharama kubwa kuwapeleka watoto shule zenye gharama kubwa, elimu inaonekana ni bora, lakini kwa kweli mwisho wake unaweza kuwa ni mwisho mbaya. Lakini unapojua mpango wa Mungu kwenye maisha yako na uzao wako, ni rahisi kabisa kujua watoto wao wanatakiwa wapelekwe shule ya aina gani, wapate elimu ya namna gani, wapi mahali sahihi kwao. Hiyo utaipata tu pale utapojua mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Abraham alitambua kwa uhakika ulinzi wa Mungu kwenye maisha yake. Kwa lugha nyingine, alifahamu usalama Maanake Mungu anamwambia kabisa, watakao kulaani wewe hawatafanikiwa kwenye maisha yako. Wanaokusudia mambo magumu kwenye maisha yako hawatafanikiwa. Lakini hiyo huwezi kuipata isipokuwa umemjua Mungu. Unapata ile uhakika wa ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu anataka kufanikiwa, lazima akubariki. Lazima akubariki, ndipo yeye atafanikiwa. Anasema atakaye kubariki mimi nitambariki. Kwa hiyo yale mema atakuwa yanakujia, yanakujia, yanakujia. Kwa hiyo unapobarikiwa na yule ambaye aliruhusu, naye anabarikiwa. Kwa hiyo mafanikio kwa Mungu ni uhakika uzao wako na wewe mwenyewe, pale unapotambua mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Na wewe katika maisha yako utapowekeza katika kumjua Mungu sana, utapata uhakika wa maisha yako ya kesho na uzao wako. Mpango wa Mungu katika maisha yako ni package kubwa. Ile package inakupa vitu vingi. Itakupa kujua nani awe rafiki yako, nani awe mke wako, nani awe mume wako, ile package. Lakini itakupa kujua nani ushirikiane naye kwenye biashara na eneo lolote la uwekezaji. Itakupa ile package. Itakupa wapi uwekeze pesa yako kwa faida, itakupa. Lakini itakupa majira na nyakati, kwamba kama uliwekeza mahali hapa, muda huu umeisha, toa hela yako. Kwa hiyo unaitoa hela yako, unaenda kuwekeza mahali pengine. Package ya kujua mpango wa Mungu kwenye maisha yako ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo kumjua Mungu ni mtaji. Tumia gharama kubwa kutafuta kumjua Mungu. Unajipa uhakika wa maisha ya furaha siku zote za maisha yako. Hautalia tena. Vilio vingi ambavyo unaviona sasa hivi ni kwa sababu ya kutokumtafuta Mungu, kutokujua mpango wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi unawekeza mahali unawekeza, lakini kwa kweli unabahatisha, kwa sababu njia ya kufanikiwa kwa Peter ni tofauti na njia ya kufanikiwa kwa mtu mwingine. Ni siri ambayo iko kwenye package ya kumjua Mungu. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kuwekeza katika kumjua Mungu sana. Jambo la pili ambalo ni namna bora ya kuwekeza kwenye maisha ni kukubali kubadili mtazamo wako. Hapo tunazungumzia mindset, kukubali kubadili mtazamo wako. Kusoma kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 3 mstari wa 2, Yesu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli, anaambia hivi: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa neno tubu maana yake ni kugeuka, ni kubadilika kimtazamo. Napozungumza kubadilika kimtazamo, namaanisha ni ule uwezo wa kutafsiri vitu unavyosikia au unavyoviona kwa usahihi au kwa mtazamo wa Mungu. Inakupa kufanikiwa katika maisha yako. Watu wengi wamepishana na fursa za ustawi wao kwa sababu ya kimtazamo.
Kuna vitu vinakuja kwenye maisha yako unaviona ni vibaya, kumbe unapishana na fursa kwenye maisha yako. Kuna watu Mungu anakuletea kwenye maisha yako, lakini ukiwaangalia unaona ni watu ambao hawafanani na wewe, hauwakubali kwa sababu ya mtazamo uliokuwa nao. Kwa hiyo unapishana na fursa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu vibaya vinakuja kwenye maisha yako, lakini kwa mtazamo wako unaviona ni vitu vizuri, vinapendeza, lakini hivyo vitu ni vibaya kwa mtazamo wa Mungu. Kwa hiyo vinakuja kuharibu maisha yako na uzao wako. Mungu amekuwa akizungumza kupitia watumishi ambao wewe unawaamini, wewe unawakubali. Inawezekana ni wachungaji, inawezekana mitume, inawezekana ni walimu, inawezekana ni wainjilisti, inawezekana ni manabii, inawezekana ni wazazi wako au watu wa karibu na wewe. Mungu amekuwa akizungumza. Lakini pia Mungu amekuwa akizungumza kupitia viongozi wa nchi. Pengine wewe huwakubali, lakini Mungu amekuwa akizungumza kwa ajili ya maisha yako. Lakini vile vile Mungu amekuwa akizungumza kupitia taasisi mbalimbali za kibiashara, lakini amekuwa akizungumza juu ya maisha yako. Mungu amezungumza kupitia redio, vipindi mbalimbali, Mungu amekuwa akizungumza. Lakini Mungu amekuwa akizungumza kupitia magazeti. Mungu amekuwa akizungumza kupitia television. Mungu amekuwa akizungumza juu ya maisha yako. Lakini kwa sababu ya mtazamo uliokuwa nao, hukuweza kusikia Mungu akizungumza kwenye television, Mungu akizungumza na viongozi wa nchi, Mungu akizungumza kupitia redio, kupitia magazeti, kupitia taasisi mbalimbali za kibiashara ambazo zimekuwa Mungu akizitumia kuzungumza juu ya maisha yako. Lakini kwa sababu ya kutokubadili mtazamo wako, umepishana na sauti ya Mungu, umepishana na mambo ambayo Mungu alikuwa amekusudia uyapate. Kwa hiyo unapobadilisha mtazamo, unaweza kumsikia Mungu akisema kupitia njia tofauti tofauti, akikuonyesha mambo makubwa ya nchi, akikuonyesha mambo makubwa ya familia yako katika engo ambayo hukuifikiria kabisa. Lakini kwa sababu mtazamo wako umebadilika, umekubali kubadilika, utasikia vitu vingi ambavyo Mungu atakuwa anasema na wewe. Kuna ushuhuda mmoja ambao ulinibadilisha sana. Kuna mama mmoja ambaye yeye alikuwa amejifunza kumsikiliza Mungu. Kwa lugha nyingine alikuwa amebadilisha mtazamo wake. Kwa hiyo alikuwa amefuga mbwa. Sasa kwenye mguu wake ulikuwa kama kuna kipele. Sasa kile kipele haikuwa kipele cha kawaida. Ile ilikuwa ni dalili ya kansa. Lakini yule mama hakugundua. Sasa Mungu akaamua kuwatumia mbwa kuzungumza na yule mama. Kwa hiyo wale mbwa kila anapoamka yule mama asubuhi, wale mbwa wanamfuata. Wanakwenda pale pale kwenye kipele pale. Wanalia. Wanalia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mama hakugundua kitu. Akawa anaendelea kujiuliza, maana yake ni nini? Mungu anasema nini? Ilienda ile mpaka siku ya saba alipokuja kugundua hapa pana shida, akaenda hospitali. Alipoenda hospitali wakampima, wakamwambia una dalili za kansa, ilikuwa inataka kuanza, lakini umeiwahi, haijaenda mahali popote, Kwa hiyo akamtibia akapona kabisa. Sasa mama anatoa ushuhuda huu, imeshapita miaka 10. Kwa hiyo mbwa alitumika kuzungumza. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako, Mungu anaweza kutumia kitu chochote kwa ajili ya maisha yako ufanikiwe. Maanake huyu mama asingesikiliza, maana ndoto za maisha yake zingeishia hapo. Lakini kwa sababu alisikiliza, alibadilika mtazamo wake. Kuna fursa za kiuchumi ambazo Mungu anakutangazia kupitia taasisi za biashara, ili wewe uende hapo. Mungu anazungumza kupitia redio, kupitia magazeti, ili wewe ukashike hizo fursa upate kufanikiwa kwenye maisha yako. Lakini kwa sababu haujabadilisha mtazamo, bado una mapokeo mengi, unapishana na fursa kwenye maisha yako. Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote kuzungumza habari za maisha yako na kesho yako. Huyo mtu anaweza kuwa anaelewa au anaweza siwe anaelewa, lakini ukishaanza kubadilika, utaanza kusikia Mungu akizungumza kutoka engo tofauti tofauti juu ya maisha yako na ustawi wako. Kwa hiyo unaposikia, maanake utaona ule mwisho, utaanza kuchukua hatua na mabadiliko yataonekana makubwa kwenye maisha yako. Ukielewa njia za Mungu ziko juu sana, utajifunza kusikiliza na kumpa Mungu nafasi ya kufunulia. Hata pale vitu ambavyo umewekeza kwenye maisha yako vinavyokuwa hatarini, Mungu atakuambia kwamba vitu hivi viko hatarini, vihamishe, viondoe mahali hapa. Utajikuta unaondoa. Ziko shuhuda nyingi, wako watu ambao walikuwa wasafiri na magari na ndege, lakini Mungu akawaambia msisafiri. Na wakati mwingine Mungu anaweza asiseme, lakini akaweka hali fulani ya kuchelewa. Kama ulitakiwa uwahi ndege ukachelewa kuamka, alafu ukashangaa. Baada ya muda unakuja kugundua, kumbe Mungu alikuwa anazungumza na mimi mbele kuwa kuna hatari hii na hii na hii, na Mungu anakuepusha. Kwa hiyo badili mtazamo wako, utasikia vitu vingi ambavyo Mungu anakuelekeza ambavyo vitakufanya ufanikiwe sana kwenye maisha yako kwa uhakika. Mungu akubariki sana, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Barikiwa sana na Mungu akuongoze sana, akuzidishe katika maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.